Habari, kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia muda na wasaa ili kuweza kuangalia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Na leo nataka tugusie mada hii kwa ufupi tu, na ili tupate uelewa in general juu ya hili tatizo, tuzungumzie kidogo kuhusiana na lower blood pressure au pressure ya kushuka. Na tunafahamu tunapopima pressure tunakuwa tuna namba tatu kwenye kile kipimo cha kupimia pressure ambacho wengi tunakifahamu. Okay, tunakuwa na top number, ile namba ya juu mara nyingi tunaita ni systolic number, na kuna namba ya chini tunaita diastolic number, and then tunakuwa na kitu ambacho kinapima HPM, okay, heart pulse, I mean heart rate, okay, per minute. Okay, so from that being said, ningependa tuangalie sana in general tuelewe kwamba as a normal routine kwenye swala la pressure, tukiacha watoto au yani, I mean watoto wachanga wenyewe ukiwagusa na hata ukiwacheck pressure zao utakuta ziko juu. The reason behind ni kwa sababu moyo wao bado unakimbia sana and kuna a lot of circulation inside the body, mwili wao bado haujaweza kujimaintain kwa sababu ya ile growth. Despite that, sisi wengine ambao tumeshakomaa, vijana pamoja na wazee, hakuna substantial amount ya kusema kwamba ukiwa na umri huu pressure yako inatakiwa iwe hapa. As a general term, lazima tufahamu kwamba diastolic number, ile namba ya chini au ile namba ya katikati ambayo wengi huwa wanasema, yenyewe ina represent mara nyingi ufanyaji kazi wa figo, inatakiwa iwe around 60 to 70, 60 mpaka 70, isizidi hapo. Lakini top number inatakiwa iwe kati ya 120 mpaka 130. Ikiwa lesser than that, tunakuterm kama ni hypertensive kwenye upande wetu wa tiba asili, lakini ikiwa above 130 tayari inawezekana wewe umeshaanza kuwa mgonjwa ambao tunakuita ni pre au ni pre hypertensive, kwa maana ya kwamba pressure inaanza kunyemelea. Na hii namba ya juu mara nyingi systolic number ina represent ufanyaji kazi wa tezi za adrenaline. Kwa simply unapoona pressure ya juu na ya chini, unapokuwa umepima unaona huku 120 na kitu, huku chini unaona 60 na kitu, it's actually representing what's happening kwenye hivi viungo huku ndani ya mwili. Okay, the top number, ile diastolic number, I mean sorry, systolic number ina represent ufanyaji kazi wa hii tezi, tunaita tezi ya adrenaline, na ile the second number or the bottom number ambayo tunaita diastolic number ina represent ufanyaji kazi wa figo katika kuangalia regulation ya blood ndani ya mwili ikoje. So unapoona hii namba ya juu ambayo tumesema kwa kawaida inatakiwa kati ya 120 mpaka 130, inapokuwa chini ya 118 tayari tatizo linakuwa limeshaanza kutokea ambalo linahusiana na pressure ya kushuka. Na kwa maana hiyo tezi zako za adrenaline zinakuwa na udhaifu ndani ya mwili ambao unatakiwa uachane na vyakula ambavyo labda ulikuwa unatumia. Kwa mfano, mtu ambaye ana low blood pressure tumeona katika mitaa na story mbalimbali, wanashauriwa wengi watumie kahawa, watumie Malta, right? Lakini wengine pia wanatumia soda, Fanta, okay? Lakini pia kuna wengine ambao wanatumia chai wakati mwingine, lakini all of these, hizi ni remedies. Unajua kuna a way of helping yourself kuondokana na kutegemea kitu fulani kwa kuweza kuangalia kinachosababisha hasa ni nini, kwa sababu kama leo pressure imeshuka, unatumia dawa una boost, narudi, unakaa some few days, narudi pale pale, utakuwa mtumwa wa dawa for the rest of your life. For that purpose nimeweza kuonyesha kwamba a way to fix hii namba ya juu iweze rudi kwenye coefficient ambayo tunaitaka ambayo ni 120 mpaka 130, na hii namba ya chini ambayo coefficient yake ni 60 mpaka 70. Unapoona inaenda kwenye 70 na 80, ukienda kuangalia hata indicators ambazo zinahusiana na figo kama creatinine na urea, utaona pia zimepanda, and that's not right. Kwa hiyo mtu anayekwambia labda pressure ya chini au hii namba ya katikati diastolic number iwe above 80, sawa, 80 na anakwambia uko sawa tu, try to check your creatinine na urea levels, utazikuta zimepanda juu, ambazo mwisho wa siku ndo zinakuja kuleta kitu kinaitwa AKD, acute kidney disease, au unaweza ukapata CKD, chronic kidney disease au kidney failure. Kwa hiyo the best way ni kujimonitor, sawa, hizi tezi ziwe katika afya bora. Utaona pressure yako ya juu, namba ya juu inakaa vizuri na hii namba ya chini inakaa vizuri. So kuna dalili ambazo huwa zinaambatana na mtu ambaye anakuwa na pressure ya kushuka. Moja ya dalili ambayo inaambatana ni kuchoka sana. Wana tabia ya kuwa na uchovu, ambapo ndo hapo sasa huwa wanakimbilia kahawa kwa ajili ya kujiboost au soda. Okay, it might work for some few minutes or few hours, lakini you have to understand the cause. Na the cause hapa, namba ya juu.
It's your adrenals. Most likely adrenaline zikiwa weak zinasababisha pia kitu kinaitwa chronic fatigue syndrome. Okay? Yani hali fulani ya kuchoka. Kwa hiyo ukizifix na kuregenerate kwa kutumia botanicals au mitishamba au mitidawa, you can start feeling better. Na despite feeling better, utakuwa na normal dynamic energy ambayo inakusaidia kujiongea bila kuchoka na kufanya shughuli zako bila kutegemea kinywaji fulani au dawa fulani. Kwa that's how you can help yourself. Na kitu kingine ni kwamba lazima tuelewe inakuwaje mpaka mtu unaangukia kwenye tatizo la pressure ya kushuka. Okay, kuna a lot of variables au kuna factors nyingi sana ambazo zinapelekea mpaka mtu anakuwa na pressure ya kushuka, lakini tukizungumzia as a general term, we have to change our lifestyle, kwa sababu kwa watu ambao wanakuwa na higher concentration consumption ya nyama, unapochinja mnyama, let's say kuku, ng'ombe, whatsoever, wanakuwa kwenye ile hali ya flight, fright and fight. Sawa, kama vile ambavyo tulisoma kwenye biology tulipokuwa shule. Hasa ile hali ina tabia kusababisha kuzalisha aina fulani ya kemikali kutoka kwenye tezi hizi za adrenaline za ng'ombe, sawa, anapokuwa anachinjwa, kwa sababu anajaribu kujitetea, na ndio maana ukimwachia pale utakuta anakimbia umbali mrefu sana. Kwa hiyo it's much better ukamshikilia ukamchinja mpaka kila kitu kawa kimeisha ndio umwachie. Kwa hiyo hizi tezi kwa mnyama ambaye anakuwa anachinjwa zinazalisha kemikali inaitwa adrenaline au kwa lugha ya kitaalamu epinephrine. Okay, epinephrine ina tabia ya kwenda kubakia kwenye muscle tissues za yule mnyama pindi ambapo anakuwa tayari ameshauawa kwa kuchinjwa. Okay, tunapokuja binadamu sisi kutumia, tunapata higher concentration of epinephrine ambayo imezalishwa kutoka kwenye adrenaline za ng'ombe. Kwa hiyo kinachofanyika, tezi zetu za adrenaline, actually mwili kwa kawaida una tabia kuona kwamba kitu kingine cha nje ambacho kinatakiwa kizalishwe mwilini kikiingia, the same kind of structure, mwili hauzalishi. Kwa utakuta over time kila siku wewe ni mlaji consumption ya nyama, unaingiza epinephrine, epinephrine, tezi zako za adrenaline zinakuwa weak. Okay, hizi tezi zinaanza kudhoofika. Zikidhoofika haziwezi kuproduce neurotransmitters, you cannot produce different types of chemicals, you cannot produce different types of steroids. Kwa mwisho wa siku unaangukia kwenye matatizo ambayo yako associated na tezi ya adrenaline ambayo tunafahamu ni mengi. Kwa upande wa wanaume yako ya kwao yanahusiana hata na mambo ya lower sex drive, yanahusiana hata na mambo ya kushindwa kutungisha mimba. Kwa mwanamke inakuletea misconception problem, utashindwa hata kuweza kushika ujauzito. Wakati mwingine shida ni hizi tezi. Okay, na ukajaribu different types of therapies lakini usifanikiwe. Kwa hiyo change your diet, start eating fruits, utaanza kuona hali yako inabadilika, lakini bila kusahau kutumia mitidawa. Now we have the best formulas kwa ajili ya kuweza kuregenerate na kurepair. Mind you, we are not dealing with treatment. We are not treating lower blood pressure. Hatutibu pressure ya kushuka, ila tunajaribu kuelewa the cause, kitu ambacho kinasababisha, na tunaenda kufix ile cause. Now, how are we fixing the cause? Kwa kutumia vyakula ambavyo predominantly vinatakiwa vitumike na binadamu, ambapo ni matunda na mboga mboga ambavyo vina higher concentration of electromagnetic energy kwa ajili ya kuweza kumsaidia binadamu kutengeneza nishati. Despite that, tunakuja kutumia miti dawa. Na miti dawa tumeitengeneza kwa ustadi mkubwa ambayo inaweza kusaidia kuregenerate na kurepair taratibu, huku unaendelea na lifestyle ya kula matunda. That should be your lifestyle in general mpaka mwisho, na utaona namba yako ya pressure inapanda. Kama ilikuwa 118, 110 yenye yetu, ukawa unajiona kwamba wewe ni mzima, tambua kwamba ni mgonjwa. Kwa hiyo start helping yourself. Usisubiri mpaka ifike 90 huko 80, ile namba ya juu ndio ukajua una tatizo. Chini ya 118 tayari you are having a problem ya low blood pressure and you should fix that. Now how to fix that ni kwenda kwenye specific diet na kutumia botanicals. Na namba ya chini pia ukiona ina skyrocket kwenda above 70, ujue tayari figo zimeanza kupata changamoto. Na the way to prove that, nimesema unaweza ukafanya vipimo kama kuangalia creatinine pamoja na urea, unaweza ukaona pia zimeanza kuvuka zile coefficient. Huwezi ukawa na pressure hii namba ya diastolic number 80 90, alafu ukapima urea na creatinine ukazikuta ziko sawa. It's impossible. Hata pia unaweza ukaona pia inflammation ndani ya mwili imeongezeka, kwa sababu that tells you kwamba your kidneys are not filtering, figo zako hazichuji. Kwa hiyo the best way pia ni kubadilisha mlo pamoja na kutumia botanicals ambazo tumezitengeneza katika kituo chetu kwa ajili ya kuweza kusaidia afya yako. Na kwa maelezo zaidi kuhusiana na hili tatizo la lower blood pressure, unaweza kuwasiliana na sisi kupitia simu namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana. Afya yako ni jukumu letu.